E bwana, juzi hapa niliweza kukuletea stori ambayo inamuhusu Mwijaku kuhusiana na swala zima la yeye kufananishwa na mtoto wa Diamond Chibude Chibudenga, au sio? Ya namuongelea Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona vipi bwana, mbona kama mambo hatuelewelewi hivi, kwa sababu Mwijaku anaonekana kama sura yake inakuja na kataa, yaani sura ni kama vile ya yule Nasibu Junior mtoto wa Diamond. Nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Mwijaku aliweza kujibu hilo swali na kusema kwamba Diamond na Tanasha Donna Oketch wanamchukia sana, ndio maana wameweza kumzaa. Yaani anasema kwamba hata maybe kipindi wanaingia katika seksi, maybe Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch walikuwa wanamdiscuss kwanza Mwijaku, alafu then wanabaki wamemtunza moyoni, au sio? Alafu then wana seksi. Sasa anasema kwamba hii hapo hivi kitu anasema damu ile, au sio? Ya huenda inafanya sijui ni nini, kuna internal forces ambazo waga zinafanya sijui ni nini mle ndani, alafu then kiumbe ambacho kinakuja kupatikana kinakuwa sawasawa na yule ambaye mnaonekana mnamchukia, maybe mzazi mmoja au wazazi wote wawili, au sio? Ndio maana unakuta wanawake wengi hata kama akipita hapo mtoto maybe ni mlemavu au mtoto au ana ugonjwa fulani, unakuta mwanamke yule anazuiliwa na watu kwamba bwana acha kumsema vibaya bwana utamzaa, au sio? Ya, ni maneno ambayo waga yanaonekana kuwepo sana kwenye mila au kwenye jamii yetu ya Watanzania kwamba bwana ukimchukia mtu fulani au ukimsema vibaya mtu fulani au ukiwa unampenda sana mtu fulani kwenye kipindi cha ujauzito unakuta design kama watu wanasema kwamba unamzaa, au sio? Ya, na ndio maana unakuta inasemekana kwamba labda mtu unaweza ukawa unampenda sana jirani yako, au sio? Ukampenda sana labda shemeji yako kipindi cha ujauzito wako, alafu then ukaja kuzaa mtu kama yule. Na kibaya zaidi ni pale ambapo labda unapenda jirani yako na huyo jirani yuko katika bifu labda na mme wako alafu then ukaja ukamzaa mtoto ambaye anafanana na yule jirani yako, wewe unahisi nini ambacho kitatokea? Ni ugomvi mzito, au sio? Ya, kwa sababu haiwezekani bwana, simple simple tu hivyo kaniambia bwana mimi nilikuwa nampenda sana au nilikuwa namchukia sana huyo jirani ndio maana nimemzaa, nikakuelewa. Lazima nitahisi kuna kitu hapo ambacho kinatokea, au sio? Au ambacho kilitokea na nini na vitu kama vile. So Mwijaku pia aliweza kusema kwamba kwenye interview moja hivi ambayo aliweza kufanyiwa alisema kwamba bwana mimi ninaonekana kufananishwa sana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch kwa sababu walikuwa wananichukia, au sio? Ya, hasa alikuwa anamlenga Diamond kwamba alikuwa anamchukia sana Mwijaku kipindi Tanasha Donna ana ujauzito, ndio maana ameweza kumzaa. Na amedai kwamba bwana anamuomba Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele mtoto azidi kukua afanane naye mpaka rangi na kila kitu, au sio? Hayo alikuwa ni maneno ya Mwijaku. So watu wakasema kwamba Mwijaku bwana, mbona hebu acha bwana, Diamond atakufanya kitu kibaya kwa sababu Diamond hatojali hilo kwamba bwana wewe alikuwa sijui anakuwaza sijui ni nini, yeye hatajali hilo, atakufanya kitu kibaya. Sasa tuachane na hilo. Sasa hivi pia kwenye mitandao ya kijamii naona hapa screenshot ambayo inazidi kusambaa sana na watu wanajiuliza kwamba Mwijaku vipi bwana, mbona kama hatukuelewi hivi kwa mtoto wa Diamond, au sio? Sasa huyu mtoto wa Diamond ilikuwa imepostiwa video kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, anaonekana amekaa na nini na vitu kama vile. So kuna shabiki mmoja akasema kwamba hivi huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch ni wa Mwijaku. Mbona kama sielewi hivi? Alafu akasema kwamba Mwijaku nahisi huyu mtoto ni wako kabisa. Hiyo damu yako usiache ikapotea. Mtoto amekopi kila kitu kuanzia sura, kichwa na ufupi. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, maana yake alikuwa anatania, au sio? Kwamba anamwambia Mwijaku kwamba Mwijaku hebu usiruhusu damu yako iweze kupotea bure. Akasema kwamba bwana mtoto kakopi kila kitu, yani kuanzia sura, kichwa, ufupi, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka. Mwijaku akaja akajibu akasema kwamba naogopa kuharibu ndoa ya watu. Alafu akaweka hashtag kitanda hakizai haramu. Akasema kwamba naogopa kuharibu ndoa ya watu. Sasa ilijibu watu wakasema kwamba hivi Mwijaku mbona mpuuzi sana wewe? Yaani unasema naogopa kuharibu ndoa ya watu, so kuna nini nyuma ya pazia?
Unaona kwamba kuna nini nyuma ya pazia mpaka Mwijaku aseme kwamba mimi naogopa bwana kuharibu ndoa ya watu, lakini anachoamini Mwijaku ni kwamba kitanda huaga hakizai haramu. Kwa hiyo majibu yake ni kama vile kuna pande mbili hivi ambazo zinachanganyana, au sio? Kwamba kwa nini aogope yani? Kwa nini yani? Anasema anaogopa kuharibu ndoa ya watu, so yule mtoto ni wake au? Design kama watu hawajaelewa hivi. Comment ni nyingi sana hapa hivi. Kuna mtu akasema kwamba ampe kwanza mke wake mimba bwana ndo aongee. Anaweza kupata wapi mtoto handsome kama huyo? Wakati mwenyewe hata mbegu hana. Watu wana mambo. Wanasema kwamba Mwijaku bwana ampe kwanza mke wake mimba alafu then ndo aongee ongee, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku lazima afunge mtu mwaka huu. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku sio mfupi jamani bwana, mbona ni mrefu? Kuna mwingine akasema kwamba ila Mungu nyie huyu mtoto da si kwa kufanana huko na Mwijaku. Unaona kwamba watu wengi wanaonekana kukubali kwamba Mwijaku anafanana sana na ule mtoto. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku walimgusa kunako na vile hawapatanagi ndo kaona awajibu hivyo kisela, yani utasema ni wake. Au sio? Yani Mwijaku ni kwa vile hapatani na Diamond then ameamua kujibu kisera yani, au sio? Kwamba bwana mimi naogopa kuharibu ndoa ya watu. Yani utazania mtoto ni wake hivi. Yani anakubali anakataa. Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku umenifurahisha sana kwamba kitanda hakiwezi kuzaa haramu. Kuna mwingine akasema kwamba hii ndo bongo bwana. Akasema kwamba ila huyu dogo kafanana na Mwijaku copyright. Kuna mwingine akasema kwamba mama Mwijaku sidhani kama anajisikia vizuri huko aliko. Yani manake mke wa Mwijaku sasa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku mbona ulivyojibu kama kweli hivi, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba Shameless Mwijaku hawajafanana kabisa na huyo mtoto. Hebu jamani mwacheni Diamond wa watu. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku wamekupiga vita mwishowe wamekuzaa bwana. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku nimekunyosha mikono kwa hilo jibu konki. Kuna mwingine akasema kwamba Mwijaku kitambo mno, mtoto mbona ni wako. Mwingine akasema kwamba da Mwijaku wa Kenya wakikusikia watakuua. Of course comment za watu ni nyingi sana na nyingi zinaonekana kama zimefurahishwa na jibu la Mwijaku kwamba Mwijaku yani kama amekubali hivi amekataa. Kwamba bwana mi sitaki kuvunja ndoa ya watu bwana, lakini kitanda waga kizai alamu. Yani kama vile unajua yeah, ni comment ambazo nyingi ambazo zimeonekana kutiririka hapa hivi zinaonekana kuchekeshwa sana na jibu la Mwijaku na nini na vitu kama vile kile, yote ni masihala. Na Mwijaku bwana aishasema kwamba sio mbaya kufanana na mtoto, si kitu wala si, kwa sababu ni wengi ambao wanafanana, au sio? Ya, hata kama kuna watu ambao hawajuani maybe na Diamond unaweza kukuta wamefanana na Nasibu na vitu kama vile. So sio kesi, sio mbaya, na ni utani tu ambao unaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kufananishwa Mwijaku pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz Nasibu Junior. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.